The benefits of being in Jesus, being rooted in Him. So this morning, I just want us to take 1 minute to remind your soul, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Chukua tu dakika moja, mwabudu Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Father, we thank you, we exalt your name. Thank you, Jesus. You're wonderful, O God. You're marvelous in all your ways. You're infinitely wonderful, magnificent in all your ways. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, mfalme wa ajabu. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Asante mfalme wa ajabu. Thank you, Jesus, for this far you've brought us, oh God. We exalt your name, Jesus. Come on, take another 1 minute to exalt the Lord in your own words. Give him the fruit of your lips this morning. Raise the fruit of your lips this morning. Raise the fruit of your lips. Oh. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako May it rise up as sweet incense before you. May it rise up, O God. May it be acceptable, O God. And we pray, Lord, that your Spirit will inhabit our praises.
Asingelikuwa wewe Mfalme, asingekuwa
Your glorious presence will accept our praises, O God. Asante Yesu.
wewe Asingelikuwa wewe Mfalme wa wafalme, nani angekaa
Oh, nakuabudu,
Asante, asante.
nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Asante.
Oh, thank you, King of Glory.
Asante, asante.
Maana hatuna uhai, hatuna uhai nje ya hema yako, hatuna uhai nje ya hema yako.
Wewe ni chanzo cha
Lord, outside of your presence we are nothing.
wewe ni chanzo cha nguvu zetu, wewe ni chanzo cha uzima wetu, chanzo
Outside of your presence we can do nothing. In you we live, in you we breathe, in you we have our being.
tunakuabudu,
Oh, King of Glory, we exalt your name. Asante mfalme wa ajabu, asante Simba wa Yuda, asante mweza yote, asante Yesu.
tunasema ni wewe peke yako Mfalme, tunasema chanzo, wewe ni chanzo cha jamii yetu Bwana, wewe ni chanzo cha maisha yetu.
Asante Yesu. Asante Simba wa Yuda, asante Simba wa Yuda, asante mfalme wa ajabu, asante Yesu, asante Simba wa Yuda.
Tunakusifu, tunatangaza ukuu wako, tunasema wewe ni chanzo cha
Hakuna wa kulinganishwa na wewe. We thank you, King of Glory.
wewe ni chanzo cha
Thank you, I am that I am, Lion of the tribe of Judah, the Ancient of Days, the Rose of Sharon.
wewe ni Baba wa mababa. Asante kwa
What a mighty God we serve.
fungua wagonjwa, fungua walemavu, fungua akili yetu Mfalme. Jina lako tunasema ni wewe peke yako, tunasema ni wewe unastahili kuinuliwa Jehova. Jina lako linashinda majina yote. Asante kwa ukuu wako Mfalme, pokea sifa na utukufu na heshima lako Baba.
We exalt your name, Jesus.
Ni wewe peke yako,
Thank you, King of Glory.
wewe asubuhi ya leo
Oh, asante Yesu.
Mfalme,
In your presence, Lord, chains are broken.
Mfalme,
In your presence, Lord, we receive our healing. In your presence, oh God, every lock is opened in the name of Jesus.
pokea sifa, pokea sifa na utukufu pokea sifa na shukrani.
In the name of Jesus, I declare your healing, oh God. I declare your healing, oh God. Heal all broken hearts in this place, oh God. Heal all ailing bodies, oh God. Hakuna kigumu mbele zako. Hakuna.
Tunakuinua Mfalme, pale wanapokusumbua, tenda ishara na matendo Jehova.
Oh, asante Yesu. We thank you, King of Glory.
Tunakusema, tunakusongea, kutana na wanao, kutana na wanao Jehova, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, waliosononeka Mfalme, kuna wale wamelazwa hospitali, kuna wale wagonjwa wametangaziwa magonjwa yasiyokuwa na tiba.
Heal all broken hearts, oh God. Mend all broken hearts, oh God. Mend all broken hearts, oh God. Mend all broken hearts, oh God. May living waters flow from our bellies. May living waters flow from our bellies.
Asubuhi ya leo tunawatangazia uponyaji, tunanena katika miili yao uponyaji, tunatangaza miili yao waliogonjwa amani kwa jina ya Yesu Mfalme.
In the name of Jesus, I declare, Lord, that your Spirit shall rest upon your people in the name of Jesus, and they'll begin to burst out in tongues that they cannot comprehend, just as it was on the day of Pentecost.
Wewe mfalme wa majeshi, hakuna kama wewe, hakuna kuinuliwa kama wewe.
Release your Spirit, oh God. Release your Spirit, oh God. We pray for the outpouring outpouring
Asubuhi ya leo jina lako,
Raise your worship. Lord, living waters are streaming from our bellies in the name of Jesus.
Tufundishe kutumika mbele zako, tufundishe mimi ni chombo dhaifu,
Oh, we thank you, King of Glory.
tufundishe jinsi ya kunena jinsi kukuona
We worship your name. Sijui ni jambo gani ulikuwa ushahukumiwa. Sijui ni nini uliambiwa ni mwisho wako.
tufundishe
Sijui kama ni elimu ama ni mali ya dunia hii.
Baba, ninafanya
But I want to remind you for a God, of a God who is our destiny helper, our God who is able to do exceedingly abundantly above what we expect, above what we are trusting him for.
wewe Mungu katika fundishe zako, mbele zako, kuwa
Raise your faith. Raise your faith, child of God. Raise your faith, child of God.
kama wewe.
Oh.
Pokea sifa, e Mungu. Tena ishara
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Naamini watoka kwako Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Naamini watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame marafiki, msaada wangu watoka wapi? Naamini watoka kwako Yesu. Ima Yesu,
Yesu wangu, umeniponya roho yangu.
wewe,
Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Ima Yesu,
Yesu wangu, umeniponya roho yangu.
Yesu wangu, wewe kweli,
Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
Ima
Yesu wangu, umeniponya roho yangu.
Yesu, umeiponya.
Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
I don't know what situation you're in and you're thinking utakufa hivyo. Sijui ni umaskini gani imekukumba, unaona utakufa katika hali yako, utakufa katika upweke, utakufa katika magonjwa. Lakini leo nataka ubadilishe maneno yako. I don't know what crowns you've worn, son of God. I don't know what names you've called yourself. I challenge you to change your words this morning. Change your statements this morning. Begin to declare life. Begin to declare prosperity. Because it is our God who teaches our hands how to make wealth. And he makes us prosper in all we do. It is our God. He says that is Jehovah Jireh. Ukiamini ni Jireh, atakuponya. Ataponya hata magonjwa yasiyo na tiba. I challenge you, son of God, raise your faith. Raise your faith. Ezekiel spoke to the dry bones and they began to come back to life. Can you speak to every dry bone in your life? Speak to every dry bone in your life with authority. The Bible says we are sons of God. We are co-heirs with the Father. We are